Zingatia kwamba tumo katika siku za mwezi mtukufu wa Muharram. Muharram ni miongoni mwa miezi mitukufu kama walivyoeleza wanazuoni katika maelezo yao mengi sana. Leo ikiwa ni miongoni mwa siku ambazo tunaelezana habari za dini yetu, na mada ya leo ni asbabu rifa min alkitabi was sunna. Bila shaka tunapoishi duniani ni jambo lisilokuwa na shaka kwamba kila mmoja anataka awe juu. Tukianza na madarasani, watoto wanaposoma darasa la pili la tatu, kila mmoja anataka awe juu kuliko mwenziwe, mpaka nafika pahala watoto wanafanya mtihani ili ajulikane nani wa kwanza na nani wa pili. Na vile vile anaweza kijana akafanya jitihada awe juu kwa sababu ya ubabe au kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo juu ya wenziwe. Kadhalika katika majumba yetu, mwanamke anaweza kwenda mpaka kwa mganga akatumia pesa nyingi sana kwa ajili tu awe juu juu ya mumewe, aweze kumcontrol mume, pengine asiwe mke wa pili, pengine asifanye kadha. Au wakati mwingine mume anaweza kuwa na wake wanne, mke huyu akahangaika sana ili yeye awe juu kuliko wake wengine wa bwana yule. Kadhalika katika misikiti tunaona watu wanahangaika sana kutaka kuwa juu, nani awe imamu, awe imamu mkuu, awe msaidizi, awe mwadhini, awe mwenyekiti, awe katibu, wanahangaika sana. Na hili si jambo la kuficha wala si jambo la siri. Hata katika chama na serikali watu wanahangaika, watu wanatoa pesa, wanatoa hongo, wanalishia ili mtu achaguliwe awe juu. Na kadhalika katika mambo ya mipira watu wanaathirika, watu wanakwenda kuroga, watu wanamshirisha Mwenyezi Mungu, watu wanafanya kila namna ili mtu awe juu. Kwa hiyo duniani hapa kila mmoja anatafuta kuwa juu. Hapa duniani kila mmoja anatafuta kuwa juu. Ni jambo lisilokuwa na shaka, ni jambo la wazi kabisa. Hata pahala pakiwa na watu wanne tu, basi lazima utakuta mmoja yeye ndio automatic anataka awe juu, pengine kachaguliwa na pengine hakuchaguliwa, lakini anataka lazima yeye awe juu ya wenzio, awe juu kwa maamuzi, awe juu kwa kuwa ndio kiongozi na kadhalika. Kwa hiyo binadamu kwa kimaumbile yake ameumbwa kutaka ukubwa, kuwa yeye juu. Sikwambii katika zama tunazoishi sasa hivi, mpaka mataifa pia yamekuwa, kuna mataifa yaliyokuwa juu yanaambiwa, na kuna sisi mataifa tuliokuwa chini ya kimaskini. Mpaka imefika pahala mataifa nayo pia yanahonga, wanaandaa mikutano. Kwa mfano karibuni hivi China imeandaa mkutano wa nchi za Kiafrika. Kwa nini? Ili kuweza kuzicontrol na kuwa juu kushinda mpinzani wake ambaye ni Marekani na wengineo. Kwa hiyo kila mmoja anataka awe juu. Hata hizi TV tulikuwa mbele hapa, baada ya kuchukua mhadhara huu utakuta kuna nyingine faster anaituma hii ili yeye awe juu, awe wa kwanza kusikilikana. Kwa hiyo katika kila maidani, katika kila eneo, katika kila pahala utakuta watu wanataka wawe juu. Mtu anataka wewe ndio awe juu, shirika liwe juu, chama kiwe juu. Na hata katika mikutano ya siasa mtu anatajwa hasa fulani fulani nani juu, au chama fulani juu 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 zaidi. Kwa hivyo ni jambo lisilokuwa na shaka, liko wazi kabisa kwamba kila mmoja anatafuta namna ya kuwa juu. Lakini tunachosahau sisi ni kwamba mwenye kumuweka mtu juu ni Mwenyezi Mungu Jalla waala peke yake. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumuweka juu mtu na ndiye mwenye kumuweka chini mtu. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye anayeamua nani awe juu, nani awe chini. Mtume anasema katika hadithi ya Imamu Al-Bazzar, Al-Imam Al-Bazzar, nimesema mwanzo kabisa mada hii maana ni mada hii anwani yake arrifa wa asbabuha min alkitabi was sunna, sababu za kuwa juu toka katika kitabu maana Qur'ani na sunna maana yake Mungu Mtume. Hatutachukua maneno ya mitaani au maneno, tunachukua maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Nani Sababu zipi za mfanya mtu awe juu? Wakati mwingine tunajidanganya sisi tunapoangalia Mwenyezi Mungu aliposema innal izzata lillahi, hakika utukufu wa Mwenyezi Mungu, na katika sehemu nyingine akasema wa rasulihi walilmu'minina, na kwa waumini na kwa mtume wake na kwa waumini. Lakini mtu mwenye kuangalia katika hali halisi anaona kwamba mbona waumini hatuko juu hivi katika nchi hii au katika nchi nyingi za ulimwenguni? Ni kweli Waislamu wako juu? Si kweli, si kweli, Waislamu hawako juu. Na takwimu zinaonyesha kazi za udhalilifu, kazi zilizokuwa haihitaji elimu, kazi duni ndio zile kazi wanazofanya Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu wako chini, tabaka la chini. Na kazi za elimu, kazi za ujuaji, kazi zenye fedha, kazi zenye hadhi zinafanya na wale wasiokuwa Waislamu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu atuambia fala tahinu wala tahzanu, msinyongeke na msihuzunike, wa antumul a'launa, na nyie mko juu. Sasa hapo tujiulize, Mwenyezi Mungu anasema uongo au sisi tuna tatizo? Waislamu, naomba twende hatua kwa hatua na tukiulizana, kwa sababu lugha yenyewe ni Kiswahili, tujibizane bora. Nasema hivi, Mwenyezi Mungu anatuambia fala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, msinyongeke, msiwanyonge na msihuzunike, nyinyi ndio mko juu. Je, hali halisi tuliokuwa nayo Waislamu wa leo, achilia mbali Tanzania, bali Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa na sehemu nyingine, kweli tuko juu? Naam, hatuko juu ndugu zangu, tuko chini, tuko chini. Sasa jiulize, je, Mwenyezi Mungu kasema uongo? Hapana, inna Allah la yukhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu hendi kinyume na nini? Na miadi yake siku moja. Ina maana tatizo ni sisi na sio Mwenyezi Mungu. Usimtilie shaka Mwenyezi Mungu. Juzi tu nasoma katika habari wanasema kule India wale mahujaji waliokwenda hija waliporudi airport wamekamatwa na serikali, wamezuiliwa. Tende waliochukua zote, tende zile zimetupwa na maji ya Zamzam yamekusanywa pamoja, yamekwenda kutiwa katika maji ya chooni. Maji ya chooni yamekwenda kutiwa, yaani maji ya Zamzam yamekwenda chooni. Yote kwa nini? Kwa sababu huu ni udhalilifu. Wale watu kule wananyanyaswa kule India Waislamu. Sio huko tu, hata Kashmir. Nani asiyejua kinachotokea katika nchi ya Palestine? Kila mtu anajua. Wanauawa Waislamu kama kuku wa chipsi. Wanauawa kila siku, Waislamu wanauawa kama pana harusi, labda pana chinjwa ng'ombe au mbuzi, wanauawa Waislamu. Wanauawa watoto, wanauliwa wanawake, wanauliwa wazee, wanauliwa vijana, wanauawa mpaka wagonjwa mahospitalini. Iko wapi ahadi ya Mwenyezi Mungu? Wa antumul a'launa, nyie mko juu. Ahadi hii iko wapi? Ahadi iko pale pale, lakini kilichopo ni kwamba sisi hatujakidhi vigezo ambavyo Mwenyezi Mungu ametuwekea tuvifanye ili apate kutunusuru tuwe juu. Hatukukidhi vigezo hivyo. Ndio maana na madhumuni ya mhadhara huu ni kutaja sababu hizi ili tupate kuwa juu kama Mwenyezi Mungu alivyotuahidi. Mwenyezi Mungu anasema katika Sura An-Nur aya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini, minkum, miongoni mwenu, wa amilu salihati, wakatenda mema, la yastakhlifannakum fil ardi, atakuwekeni kuwa viongozi katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablikum, kama alivyowekwa walikuwa kabla yenu, wala yumakkinanna lakum dinahum, na atamakinishia dini yao, alladhi, ambayo kwamba irtadha lahum, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Kisha waliyubaddilannahum, Allah anasema na nitawabadilishia, min ba'di khawfihim amna, baada ya kuwa na wasiwasi na hofu ya kunyanyasa, kudhulumiwa, kuonewa, kufungwa, kupigwa, Mwenyezi Mungu anasema mimi nitawapa amani kabisa, lakini kwa sharti ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, Kwamba wao watakuwa wananiabudu na wanishirikisha chochote. Waman kafara ba'da dhalika fa ulaika hum fasiqun. Kwa hiyo tunatakiwa Waislamu ifike pahala kama hivi mwanzo wa mwaka tukae tujitathmini, kwa nini tupo katika hali kama hii ya unyonge? Kwa nini Mwenyezi Mungu hatabikishi, hatekelezi ahadi yake juu yetu ya kutunusuru? Kwa nini hatui juu? Kwa nini masahaba walifika pahala wakawa juu ya ulimwengu, wakatawala nusu, takriban zaidi ya nusu ya ulimwengu mzima? Kwa nini? Walipita wapi? Mbona walifanikiwa? Na mbona baada ya kufanikiwa kwao Allah akatuahidi sisi tutakuja baadaye, la astakhlifannakum, nyinyi pia nitakuwekeni juu kama waliokuwa juu wenzenu. Kwa hiyo tunachokosa hapa ni sababu za kuwa juu. Narudia tena, anayemuweka mtu juu ni Mwenyezi Mungu. Imekuja katika hadithi ya Imam al-Bazzar, Mtume amesema almizanu biyadillah, almizan biyadillah. Ndugu zangu, kipimo cha kumnyanyua mtu juu kimo katika milki ya Mwenyezi Mungu. Kipimo cha kumnyanyua mtu juu kimo katika milki ya Mwenyezi Mungu. Rawahu al-Bazzar wa sahahahu al-Albani, hadithi sahihi. Almizanu biyadillah, mizani, kipimo. Wataka kuwa juu, basi kipimo anacho Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu tukufu mwenye kipimo. Kadhalika Allah anasema qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha, tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Antueleza Mwenyezi Mungu, e Muhammad sema, e Mwenyezi Mungu, e Mungu wangu, malikal mulki, mwenye kuzimiliki falme zote, tu'til mulka man tasha, Mwenyezi Mungu humpa ufalme, uongozi, ukubwa amtakaye. Watanzi'ul mulka, na humuondolea utukufu na ukubwa na uongozi amtakaye. Watu'izzu man tasha, na humpa utukufu. Hapa sasa humweka juu Mwenyezi Mungu amtakaye. Watu'izzu man tasha watudhillu man tasha, na Mwenyezi Mungu humweka chini amtakaye vile vile. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba huu mpango wa kwamba nani awe juu, nani awe kiongozi, nani awe yeye ndo hodari kuliko wote, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye umiliki hii. Ukipita katika njia zake atakupandisha, hukupita atakuweka chini. Almizanu biyadillah, kipimo kimo katika miliki ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye kumpandisha mtu na mwenye kumshusha mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika nyingine, ahum yaksimuna rahmata rabbika, kwani wao ndio wenye kupanga rehema za Mwenyezi Mungu wako, Mwenyezi Mungu wako. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndiyo wenye kupanga maisha yao duniani. Kwa hiyo utahangaika bure ikiwa ukushikamana na asbabu za Mwenyezi Mungu, huwezi kupanda. Na kama utapanda, tambua utapanda katika maisha machache ya kiduniani, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakuweka chini kuliko waliokuwa chini. Watu walitamba, wako wapi kina Michael Jackson? Wako wapi kina Hitler? Wako wapi si kina nani? Walikuwa juu katika maisha ya kiduniani, lakini juu kweli? Hapana. Baada ya muda mchache, miaka hata 60 haifiki, hata 70 haifiki, mtu yule anakuwa chini chini kuliko chini, asfala safilina. Ndugu zangu, kuwa juu arifa ndiyo mwenendo wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake, kwa waja wake. Hata mitume wako waliokuwa juu na wako waliokuwa chini yao. Mwenyezi Mungu anasema tilka rusulu, hao mitume, faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao juu baadhi yao. Maana ni kwamba wengine wako juu na wengine wako chini yao. Kwa hiyo si jambo la ajabu kwamba kuna wengine wako juu. Hapana, huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu, mpaka mitume wake wengine wako juu na wengine wako chini. Akasema tena Mwenyezi Mungu, walaqad faddalna ba'dha an-nabiyyin ala ba'd, kwa hakika tuliwanyanyua juu baadhi ya mitume juu ya wengine. Si jambo la ajabu. Akamwambia Nabii Idris, warafa'nahu makanan aliyya, tukamnyanyua Idrisa akawa juu, pahala pa juu. Kadhalika akamsema katika Ibrahim, wa tilka hujjatuna, hizo ni dalili zetu, atainaha Ibrahim ala qaumihi, Tumempa Ibrahim kwa watu wake, akasema narfa'u darajatin man nasha'u, twamnyanyua akawa juu tumtakaye. Ndugu zangu, hawa ni mitume, sikwambii sisi waumini. Hawa mitume wenyewe, kumbe kuna wengine wako juu kuliko wengine. Mwisho kabisa akaja akamwambia mtume wetu, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Akaja akamwambia mtume wetu, warafa'na laka dhikraka, tukanyanyua utajo wako, tukanyanyua utajo wako. Nani alifikiria mtoto kama alipozaliwa mtume wetu, mtoto Muhammad, alipozaliwa mtume wetu akiwa mdogo Muhammad, kazaliwa akiwa yatima, kakua akiwa yatima, wazee wake hawana kitu, babake ndo kishafariki, mamake taabani, kalelewa kwa dhiki na tabu, leo ndo aje awe kiongozi wa kuongoza dola ya Kiislamu ulimwengu mzima. Nani alifikiria haya? Lakini Allah akasema warafa'na laka dhikraka, tukanyanyua utajo wako hata baada ya kufariki. Leo hii wangapi wangapi wanafariki, na wakifariki tu habari imekwisha, hakuna anayewataja wala kuwaulizia. Lakini mpaka sasa jina la mtume linatajwa katika kila namna ulimwenguni, kila dakika mtume anatajwa, kila dakika mtume anatajwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu kamnyanyua, warafa'na laka dhikraka. Sio sisi tu, mpaka sio mitume peke yao, bali mpaka malaika vile vile wako waliokuwa juu Allah aliwanyanyua, na wako waliokuwa chini. Akasema Mwenyezi Mungu kwa kumtumia Jibril, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, wala hapana miongoni mwetu ila naye ana level yake, ana pahala pake maalum. Jibril ana level yake, Mikail ana level yake, Israfil ana level yake, Malakul Mauti ana level yake, Munkar wa Nakir, kila malaika ana level yake Mwenyezi Mungu aliyompangia. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja ana level yake. Walikulli minna wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Ndugu zangu, hata wanachuoni vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Muhammad, iwaulize waambie, unadhani watakuwa sawa, watakuwa sawa wenye kujua na wasiojua? Haiwezekani hata siku moja, haiwezekani siku moja. Mwenye kujua hawezi kuwa sawa na asiyejua. Mjinga atabakia kuwa mjinga hata kama atajikweza, kwa sababu miongoni mwa ujinga ni kujikweza. Miongoni mwa sifa ya kijinga ni nini? Ni kujikweza. Ndio sifa miongoni mwa sifa ujinga. Asipojikweza mjinga, basi huyo kajitambua. Asiyejitambua mjinga anajikweza. Kwa hiyo hata ajikweze vipi, madhal hana elimu, atabakia kuwa chini, ataadhirika. Ndio maana Allah akasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Akasema tena yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu ananyanyua walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na atawanyanyua wenye elimu kwa daraja nyingi sana, darajat, daraja nyingi sana. Ndugu zangu, hii yote ni introduction katika kuingia tukitaje sababu za rifa, sababu za kuwa juu. Tukitaja tukimaliza, tukamaliza. Pengine tutataja sababu tatu au tano au saba, itategemea na wakati wetu. Vile vile Mwenyezi Mungu ananyanyua waumini, yani ile kuwa muumini tu tayari ujijue kama una cheo bila Mwenyezi Mungu. Ile kuwa muumini tu, waman yati rabbahu mu'minan qad amila as-salihati faulaika lahumud darajatul ula, na yule ambaye kwamba atamwendea Mwenyezi Mungu, maana ni kwamba jitahidi sana usije ukafa ile uwe Muislamu. Ukifa hali ya kuwa na imani yako, Mwenyezi Mungu anakuambia wazi kabisa kwamba wewe utakuwa miongoni mwa juu. Waman yati mu'mina, waman yatihi mu'mina, yule ambaye kwamba atakuja kwa Mwenyezi Mungu alikuwa mu'min, kad amila salihati, katenda mema, faulaika lahumud darajatul ula, hao watakuwa na daraja za juu. Na katika si waumini kuna tofauti vile vile. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anauliza afanaj'alul muslimina kalmujrimina, hivyo unamfanya mtu Muislamu kama jitu shenzi, jitu ambalo linafanya maasi. Malakum kaifa tahkumun, mnapima vipi nyie katika vipimo vyenu? Akasema tena afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, jitu linazini, jitu linaiba, jitu linadhulumu, utamfananisha na muumini? Haiwezekani siku moja, siku moja haiwezekani. Kisha akasema undhur Angalia kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, namna gani tunawanyanyua baadhi yao juu ya baadhi yao. Lakini wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, tambueni waumini kwamba akhera huko ndiko kuna kunyanyuliwa kwelikweli, akbaru darajat, kuna level kubwa zaidi, wa akbar tafdila, na kuna utukufu zaidi. Hapa duniani aweza mtu akaishi maisha ya kinyonge kwa dhana yake. Muislamu maskini ya Mungu anaswali swala zake tano, anakula anachokipata kidogo, anakaa pahala dunia, anajidhania, lakini yule bila Mwenyezi Mungu ndio mwenye cheo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba wala al-akhirah, na huko ya akhera, akbaru darajatu akbar tafdhila, huko ndio kuna mambo makubwa kabisa, mambo ya kunyanyuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, sehemu ya kwanza ya utangulizi wa mada ilikuwa ni introduction ya hali halisi tunavyoishi, na tumetoa mifano mingi sana. Hata vyama vya siasa tumetoa mfano wake. Huku kuna chama fulani wanaeleza sera zao ili wapate kuwa juu, mpaka napigwa zinapigwa sana, nani nani juu, nani nani juu, mpaka wengine katika vyama vya kusaidiana, katika vyama sijui vya vikoba nini, mtu anaambiwa fulani baba lao, baba lao, maana ndio yuko juu yule, ndio yuko juu, maana anapandishwa pengine pale kawapa pesa pesa wale wajumbe, pengine nani kalishia lishia hapa na pale, apate kuwa juu. Nukta ya kwanza ilikuwa ni hii hali halisi. Nukta ya pili tumezungumza hapa namna gani Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo alotawala jambo hili la kuwanyanyua viumbe na kuwashusha, katawala yeye. Akasema mtume wetu almizanu biyadillah, kipimo cha kunyanyuliwa katika milki ya Mwenyezi Mungu. Sasa twende katika nukta ya tatu, asbabu rifa, sababu za kuwa juu, ili tushikamane nazo. Mwenyezi Mungu inshallah atupandishe juu duniani pamoja na akhera. Awalan, kwanza kabisa ni imani. Ili mtu uwe juu lazima uwe muumini. Ukiwa si muumini, fi sijin, wewe mtu huyu atakuwa na motoni, atakuwa motoni chini kabisa. Lazima mtu awe muumini. Ndio maana tukasema ile aya, wa man yati rabbahu mu'minan, atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Muislamu muumini, kad amila salihati faulaika darajatul ula, hao wamo katika daraja ya juu. Muumini wake nini? Atakayeamini Mwenyezi Mungu na akatenda matendo mema. Imani peke yake siyo sawa, hakuna imani bila vitendo. Alladhina amanu wa amilu salihati, imani iambatana na matendo mema. Hapo mtu huyu atakuwa juu, atakuwa juu bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wangapi wangapi wako juu hapa duniani wanaonekana wanyonge, lakini bila Mwenyezi Mungu ni watukufu mno, watukufu mno bila Mwenyezi Mungu. Anasema Al-Imam At-Tabari katika tafsiri yake rahmatullahi alayhi, walikulli darajatun mimma amilu walikulli haulai fariqain, makundi mawili haya, fariqu al-iman billahi subhanahu wa ta'ala, kuna kundi la Mwenyezi Mungu wakatenda mema, wakawatunza wazee wao, wakasifika na sifa za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hao watakuwa upande mmoja. Na kundi la pili ni watu ambao kwamba wamekwenda kinyume na haya, kwa maana kwamba wakatupa wazee wao, wakawadharau wazee, hawakutenda matendo mema, hao watakuwa chini. Na haya si mageni, haya si mageni. Wakati Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipokwenda katika kuikomboa miji ya Sham, alifatana na sahaba anaitwa Amir Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Wanatoka wakenda wakafika njiani, Omar akavua viatu. Abu Ubaida akamlaumu, kwani unavua viatu? Tukifika watatudharau hawa, wataona kwamba huyu Amir al-Mu'minin mwenyewe anatembea miguu chini, watatudharau. Hapa Saidna Umar akasema maneno makubwa sana ambayo ndiyo moja katika muhimu ya muda wetu. Akasema hivi, kunna adhalla qaumin, sisi tulikuwa watu dhaifu. Maanake watu wa Maka walikuwa dhaifu, wachunga ngamia, wanakula mikate mikavu, wanafanya biashara zao majangwani, hakuna mtu anawatizama kwa chochote lolote, lakini mara wamekuwa juu. Akasema Umar, kunna adhalla qaumin Fa'anzala Allahu bilislam, tulikuwa si wadhalifu, lakini Mwenyezi Mungu akaja akatunyanyua kwa Uislamu. Fa in talabna al-izzati ghairihi au famahma ibtaghaina al-izzata ghairihi fi ghairihi, tukitafuta kuwa juu katika utukufu wasiokuwa wa Kiislamu, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atadhalilisha. Adhallana Allah, ndio Waislamu wa leo. Akitaka mtu kuwa juu kwa sababu kata nywele panki, Mungu atamdhalilisha. Akitaka kuwa juu kwa sababu ya kuiga makafiri, Mungu atamdhalilisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameunyanyua umma huu kwa sababu Uislamu. Anasema Umar, tukitaka sifa na kuwa juu kwa njia nyingine sio ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Adhallana Allah, anasema hadithi ya Imam al-Hakim na Sheikh Albani vile amesahisha hadithi hii ya kwamba Umar amesema sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katunyanyua na katutukuza kwa sababu ya kufuata Uislamu. Tukitafuta kunyanyuka ulimwenguni kwa namna nyingine sio kwa Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, tutakuwa chini. Kwa hiyo ndugu zangu, njia ya kwanza kabisa kuwa juu ni mtu kuwa mu'min, kuwa Muislamu. Ya kwanza kabisa. Nitajitahidi twende haraka kwa sababu tusije tukapitisha muda. Athani, sababu ya pili katika sababu za rifa al-ilm ni kuwa na elimu. Ni kuwa na elimu. Katika kila society wenye elimu wanakuwa juu. Katika kila society, katika kila watu, katika kila jamii wenye elimu ndio wanakuwa juu. Elimu ndio asili ya kila kitu. Hawezi mtu kusali bila kuwa na elimu. Hawezi mtu kufunga bila kuwa na elimu. Hawezi mtu kwenda hija bila kuwa na elimu. Hawezi mtu kusucceed katika nyanja yote katika dunia bila ya kuwa na elimu. Elimu ndio kila kitu. Ndio maana Allah akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua wenye elimu, anakuwa juu kabisa. Kwa hiyo mwenye elimu popote pale, hata kama utamdharau vipi, Mwenyezi Mungu kishamnyanyua. Mwenyezi Mungu kishamnyanyua. Katika aya hii anasema al-Imam Zaid ibn Aslam, anasema Mwenyezi Mungu aliposema narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim, anakusudia kwamba bil ilmi, Mwenyezi Mungu anamnyanyua mtu kwa elimu. Kwa kuwa na elimu ndio mtu anakuwa juu, kama ilivyokuja katika muallaqan alivyoitia taaliq Imam Bukhari rahmatullahi alayhi. Mtume akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, Mwenyezi Mungu anawanyanyua kwa kitabu hichi Qur'ani, watu wanakuwa juu kwa Qur'ani. Qur'ani ni nyenzo ambayo kwamba Allah anaitumia kuwapandisha watu, wa yadhau bihi akharin, na Mwenyezi Mungu kwa kutumia Qur'ani anawashusha watu, wanakuwa chini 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 kabisa. Ukimwona mtu amekuwa engaged, ameingia katika mambo haya ya Qur'ani, anasoma Qur'ani, anaingia labda katika mashindano, labda anaandaa, labda anashiriki katika njia moja nyingine, labda pengine anasomesha, labda kaingia katika mambo kama haya, tambua huyu mtu yuko juu bila Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu, mbora maana aliye juu kabisa ni yule ambaye kwamba amejifundisha Qur'ani akawafundisha wengine. Mbora sio rais wala waziri wala nani. Ule ni utukufu wa muda, utukufu wa kupewa na watu, watakupandisha na baada ya muda ukimalizika unakuwa chini, hata hutajikani kabisa, hutajikani kabisa. Wako wapi marais waliopita? Kuna mtu anawataja? Hapana, hakuna mtu anawataja. Lakini mwenye ilmu aliyehifadhi Qur'ani tahfidhan, akaifanya hifadhi na akaifanyia kazi Qur'ani, akaifanyia amali za Qur'ani, basi huyu Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakuwa juu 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 mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo la pili ni mtu kuitumia ilmu kwa kuwa juu. Mtume akasema man salaka tariqan, mtu ambaye kwamba atajiengage akaingia akashikamana na njia ambayo kwamba yaltamisu fihi ilma, njia ile inashikamana na elimu. Labda kuna darsa once a week, akasema mimi never miss darsa hii, akili yake katika darsa hii ipo, huyu kaingia katika elimu hii, au mara mbili kwa wiki au mara tatu au hata mara moja, lakini akili yake imo, anafuatilia. Basi Mtume anasema nini? Mtume anasema salaka tariqan, mtu kama huyu ameshikamana na njia kwamba yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqa, Mwenyezi Mungu Anamwepesishia njia ila aljanna, ya kwenda peponi. Allahu akbar. Mtu ambaye kwamba anashiriki katika madarisi ilmu, majalisi dhikri kama hizi na nyinginezo, ajitambue kwamba Mwenyezi Mungu kampa nafasi ya kwenda peponi kwa njia nyepesi bila ya mwenye kujua. Tayib. Kwa nini ikawa hivi? Wa innal malaika, Mtume anasema hakika malaika latadhu ajnahataha ridan litalibi ilm, mwenye malaika wanatandaza mbavu zao na kuwaombea dua wale watu walio katika halakati ilmu kama hivi. Sasa wewe fikiria, unakwenda kuomba dua kwa shekhe, shekhe niombee dua na hivi na hivi na hivi na hivi, na mashekhe kwa sisi wengine ukienda dua kwambia basi mdomo mtupu bwana. Sasa nifanye shekhe? Omba, ongea basi. Sasa wewe kama ndugu huelewi, lakini kama mtu mwenye akili yako unaelewa. Anakwenda mtu kwa shekhe, shekhe, nimekuja na shida na matatizo kadha kadha, naomba dua. Shekhe anakuuliza unataka dua? Ndio nataka dua. Nasema unataka dua? Nasema hivi, wewe unataka dua? Sasa wewe kama mjinga mjinga huelewi, nataka dua, nataka, anakwambia unataka dua? Nadhani najua maana yake. Sasa huyu ni binadamu kama wewe, lakini kumbe kuna njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kaiweka, malaika wanakuombea dua, viumbe ambayo kwamba hawajapata kumwasi Mwenyezi Mungu hata siku moja, wanatumia maisha yao yote kumwomba Mwenyezi Mungu, watakuombea dua wewe ukikaa katika halakati ilmu. Ndio maana Mtume akasema kwamba utakuwa juu, utakuwa juu. Pengine huyo shekhe unataka kuombea dua au huyo ustadhi, huo mdomo ambao ataomba dua, ushabusu mashavu ya wanawake, ushagusa chupa za pombe, ushatoa matusi, ushakashifu watu mdomo huo, ushasengenya watu mdomo huo, atakuombea, hakatai, atakuombea dua hiyo. Lakini je, kwa nini uache dua za malaika? Mwenyezi Mungu akasema malaika ambao kwamba la yasna Allah mara hawamsi Mwenyezi Mungu, hawa watakuombea ikiwa vipi? Ikiwa utashikamana na nini? Halaqatil ilmu, ukakaa hapo utakuwa juu kama ambavyo Mtume ameahidi katika hadithi tuliyosoma. Waman lam ya'mal bikitabillah, na yule ambaye kwamba haamiliani na kitabu cha Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa chini kuliko chini kuliko chini. Mwenyezi Mungu Jalla waala anatuhadithia kisa cha mmoja katika watu waliopita, watu wa zamani, ambaye kwamba akiitwa Bal'am ibn Abar, ambaye Mwenyezi Mungu anasema tulimpa elimu mtu huyu akahifadhi aya za Mwenyezi Mungu, lakini baadaye akaziacha, akaacha elimu. Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu, tungelitaka tungemnanua, biha, kwa aya za Mwenyezi Mungu. Ina maana mtu ukimwona na elimu katika kifua chake, ana Qur'ani, ana hadithi, ana kitu kadha, jua huyo Mungu kamnyanyua. Kwa sababu Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, tungelitaka sisi tungemnyanyua huyu kwa hizo aya za Mwenyezi Mungu katika kifua chake. Walakinahu akhlala al-ardhi wattaba hawa, lakini huyu alishikana na nini? Na ardhi, na maanake alishikana na dunia, akafata matamanio yake, akapotea. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, Mtume atuambia katika hadithi ya Imamu Tirmidhi ambaye ameisaisha mpaka Sheikh Albani, anasema kwamba yuqalu liqari alquran, siku ya Kiyama patasemwa aambie msomaji wa Qur'ani, iqra warattil kama kunta turattil fi dunya. Bwana we, sasa unatakiwa hapa simama au kaa kitako usome kama ulivyokuwa unasoma duniani. Si wewe Muislamu, Qur'an ndio kitabu chako. Sasa leo hapa tusomee iqra warattil, tena usome kwa tartili. Mambo ya iza jaa nasrullahi araaita allazi yukazzibu bidini inna a'tainaka alkautsar. Hapa hatutaki. Warattil alqur'ana tartila, Allah ameagizia isome Qur'ani kwa ahkami zake. Msomaji lazima aingie deep katika ahkami, ajue anaposoma alhaqatu malhaqa. Hapa atuambie hii alhaqa kwa nini umevuta hii, ni mada gani, ni haraka ngapi za mada hii? Qur'an haisukumwi sukumwi tu. Au mtu anaposoma wan Najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa. Tueleze bwana, hapa kuna hukumu gani? Hapa kuna idghamu mutamathilaini, kuna idghamu mutaqaribaini, kuna idghamu mutajanisaini, au kuna ikhfa'u, au kuna iqlabu, au hapa kuna hukumu gani? Hapa kuna maddu, kuna mada gani? Kuna maddulini. Hii uliosema alhaqa ni mada gani? Maddu lazimu, maddu linu, maddu muttasilu, mada gani hii mpaka kufuta hivi? Si masuala ya kujiamulia kwamba ninavuta. Hapana, hiyo sio nyimbo. Na hiyo ndio maana waratil Qur'ana tartila, isome Qur'ani kwa hukumu zake, kwa sheria zake. Siku ya Kiyama mtu ataambiwa iqra warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka, hakika cheo chako, daraja yako, inda akhiri aya taqra, ile aya mwisho ndio utasoma. Hapo tena ndugu zangu, hapo tena itakuwa kuna mtu atasoma sura zake, yeye kazoea sura zake, kahifadhi msafu mzima. Mathalan, atatapika mtu min al-Fatiha ila an-Nas, atakwenda zake anateremka tu, Al-Baqara anakuja, Ali Imran anakuja zake, anakuja An-Nisai, anakuja Al-An'am, anakuja Al-Arafu, anakuja Al-Anfal, anakuja Tauba. Anatiririka mtu kama mtu kapanda meli halafu kapigwa na mawimbi, anatapika Qur'an natoka. Na wako wengine walihifadhi juzuu 10, yeye kaanza katika surati Yunus anateremka chini, au At-Tauba. Wako wengine wana juzuu 20, wako wengine juzuu zake 2, kad samia Allahu na tabaraka, au tabaraka na amma, atasoma. Wako wengine wenzangu na mimi, anajua sura za kuswalia mpaka jina kazipa sura za kuswalia. Ya subhanallah, kwani sura nyingine kuswalia si sura za kuswalia? Nikuchekesheni kidogo, maana naona mmekuwa very serious sana. Katika mwaka 92 nilikuwa imam katika msikiti wa Makonde. Nilikuwa imam pale. Sasa nilikuwa kijana kwa wakati huo sana. Nilikuwa na miaka 26, 26. Hata ndevu sina na nini, kijana shababi. Kwa hiyo ikiwa nikiingia katika kibla, sura zangu mimi ni zile kubwa kubwa tu. Nikiingia pale maana nasoma tu Tauba, mara Anfal, mara nini. Basi kuna mzee mmoja, Mungu amrehemu, maskini ya Mungu, akawa anakaa katika barza pale, anasema huyu kijana huyu anasoma sura hata katika msahafu wazimo. Sijui mnanielewa? Mbona hamcheki au hamjaelewa nyewe? Nasema hivi, ilikuwa nikiingia katika kibla sisomi hizi sura za kuswalia zinazoitwa sasa hivi. Mimi nikifika pale, yasalunaka anil anfal qulil anfal, huko napita huko. Nimekosa kidogo bara Allah wa rasuli, huko napita huko. Nimekosa kidogo ahasiba nas, huko ndo ninakopita mimi. Huko katika sijui watini wa duha, katika lam nashra, huku mimi sigusi kabisa. Sasa yule bwana akawa anapita katika ile barzawa ya kahawa, anawaambia wale wenzio wale, jamani nyie, huyu kijana mimi simuelewi. Kwa nini anasoma sura mpaka katika msahafu wazimo? Hata sijui anazitoa wapi yule sura. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa sababu nini? Kwa sababu hukusoma zile sura za kuswalia anazojua yeye. Sasa ni mtihani ndugu zangu. Kwa hiyo siku ya kiyama ataamua mtu asome. Mtu atakuja kuwa yeye hajui zote, atasoma anachokijua. Inatainaka kul wallahu la atasoma. Na kuna mwingine yeye alikuwa maisha yote anakaa nyuma ya imamu, imamu anasoma yeye tikia amin, hajui kitu. Hapo ndipo atapoulizwa, malaika watamuuliza la daraita wala talaita, wewe Muislamu mzima katika Qur'an kifua chako hakuna Qur'ani, hujui kusoma wala huwezi. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo miza, Qur'ani ndiyo kipimo Mwenyezi Mungu kakiweka siku ya kiyama cha kupandisha mtu daraja kwenda katika juu. Hii ni sababu ya pili ambayo ni kama ilmu. Sababu ya tatu ndugu zangu, bisunna, atapandishwa mtu kwa sababu ya kufuata sunna ya Mtume. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mtume kasema katika hadithi ya Imam Tabarani ambayo imo katika Hilyatul Awliya, ameitaja Abu Naim katika kitabu chake. Mtume amesema almutamassiku bisunnati, yule ambaye kwamba anashikamana na mwenendo wangu, Inda fasadi ummati, katika nyakati ambazo watu wameharibika, basi mtu kama huyo lahu ajru shahidi, ana ujira wa shahidi. Ana ujira wa nini? Ona hamuongei jamaa, hamnisikilizi. Ana ujira wa nini? Namjua shahidi ni nani? Ehe, wewe uko hospitali sasa hivi ukiamua na malaria, ukipeleka kidole hivi, akikuchoma unaruka hivi. Na wengine unapiga taratibu taratibu taratibu, mwili huo usifanye maskhara, mwili kile kishindano kidogo unakijua cha malaria, basi unamkabidhi alafu unaangalia taratibu bwana, mwili huo bwana. Unajua si wengine kutoba tubola tukuzoea bwana, alafu una ile ndugu yangu sindano. Shahidi anachomwa mkuki wa paja au wa kiuno na anainuka anachomoa anapigana tena. Huyo ndo shahidi. Sasa Mtume anakuambia kwamba mtu ambaye kwamba kashikamana na suna yake ana ujira wa mtu huyu. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Pima kipimo cha sindano ya malaria na kipimo cha mkuki. Anapigwa mtu mkuki wa paja, anakamata mwanamume anachomoa, alafu mkuki ule ule anamchoma yule kafiri. Huyo ndo shahidi ndugu zangu. Sasa Mtume anakuambia hivi, mtu ambaye kwamba ameshikamana na sunna yake ana malipo ya shahidi. Malipo ya shahidi, shahidi ndugu zangu akifariki moja kwa moja peponi. Sio yeye tu anapata nafasi ya kuombea watu wake, babake, mamake, ndugu yake, mke wake, shemegi yake, ya Allah anaombea mwenyewe. Mtume akasema watu chunguze wanaombea. Huyo ndo shahidi. Utapataje hayo? Utapata kwa kushikamana na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema katika maneno yake, anasema kwamba man ahabba sunna, mtu ambaye kwamba anapenda mwendo wa Mtume, falahu nasibun, huyo ana sehemu min qawli ta'ala, katika Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka, tutanyanyua utajo wako. Kila ambaye kwamba anafuata sunna. Na nini kufuata sunna? Ni hivi, mwingia msikitini, kuswali rak'ataini, kukaa kitako, kusikiliza darsa, usikubali maneno ya kheri ya kupite. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba. Kila kheri tunatakiwa na wewe jiingize ndani yake, na hasa katika mambo haya ya taalimi, ingia ndani yake. Kadhalika mambo ya kielimu, mambo ya kiitikadi, jiepushe na mambo ya uzushi na mambo mengine, ndio sunna hiyo. Akasema Ibn Taymiyyah kwamba mtu ambaye kwamba ameshikamana na sunna, anapenda sunna, huyo ana sehemu ya aya warafa'na laka dhikra. Na mtu ambaye kwa man abghadha sunna, anasema Ibn Taymiyyah, na mtu ambaye kwamba anachukia mwendo wa Mtume, falahu nasibun, huyo anasema kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema inna shani'aka huwal abtar, hakika mwenye kukuchukia Muhammad huyo ndo kakatiwa na kheri nyingi. Kwa maana kwamba yoyote yule ambaye kwamba anakwenda kinyume na sunna, huyo ni mtu ambaye kwamba kakatikiwa na kheri nyingi hapa duniani na akhera. Twende sababu ya nne. Sababu ya tatu tumesema ni nini? Kufuata sunna ya Mtume. Ya kwanza ni nini? Imani. Ya pili ni nini? Ilmu. Ya tatu nini? Sunna, kufuata Mtume. Sasa ya nne, at-tawadhu, ni kuwa mnyenyekevu. Ya nne ni nini? At-tawadhu, ni kuwa mnyenyekevu. Mtume kasema man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Allahu akbar. Mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamnyanyua. Yani hii ndio sababu nyepesi kabisa kuliko zote. Kuwa mnyenyekevu kwa wazee wako, kuwa mnyenyekevu kwa viongozi wako, kuwa mnyenyekevu kwa mashehe wako, kwa sababu mashehe wanasimama makamu ya maulama. Alulama warathatul anbiya, maulama ndo warithi wa mitume. Kuwa wanyenyekevu kwako, kuwa wanyenyekevu kwao katika mambo ya kheri, kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Achana na kiburi. Kiburi hakina faida yote katika dunia wala akhera. Kwa hiyo Mtume akasema man tawadha lillah, akasema katika hadithi nyingine wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hakuna mtu ambaye kwamba ataleta unyenyekevu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Na hapa wanawake na usia vile vile, unatakiwa kuwa mnyenyekevu kwa mumeo. Kila mwanamke ambaye kwamba ni mnyenyekevu kwa mumewe, Mwenyezi Mungu anamnyanyua daraja. Sababu ya wanawake wengi kuingia peponi ni kutokana na nani? Waume zao. Na sababu ya wanawake kuingia motoni ni kwenda kinyume na nani? Waume zao. Very simple. Taa ya mume, na sio taa, maanake kuna taa na kuna unyenyekevu. Kuna taa na kuna unyenyekevu, ni vitu viwili tofauti. Taa Ni mume amekuja ukamwambia bwana, chakula tayari, anakwenda kula. Lakini unyenyekevu ni kuja kumpembejea au kumpelekea, mume wangu tafadhali, chakula tayari, au hii chakula, au haya maji, au usisubiri mpaka yule mtu akuite. Mwenyezi Mungu Jalla waala alimpelekea salamu Bi Khadija kwamba ataingia peponi, kabashiriwa pepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya unyenyekevu wake mbele ya Mtume. Basi hakuna la ziada. Khadija hakuwa katika kupigana jihadi wala katika, lakini alikuwa ni hivi mnyenyekevu wa kupita kiasi kwa Mtume kwa kila namna, mpaka Mtume kawa wake chungu zima, lakini kila mara akimtaja nani? Khadija, Khadija, Khadija. Kwa hiyo sababu ya nne, atawadhu, kuwa mnyenyekevu. Saidina Ali anasema tawadhu, kuwa mnyenyekevu, takun kanajmi, utakuwa kama nyota, laha lilnadhiri, inamwangazia mwenye kutazama, safahati alma, na kumuonesha weupe wa maji. Wa huwa rafiu, lakini ile nyota iko mbali kabisa. Sio mnafahamu mfano huo? Saidina Ali asema hivi, kuwa mnyenyekevu, tawadha, kuwa mnyenyekevu, utakuwa ni kama nyota iliyokuwa juu inamulika chini katika maji. Mtu anaona maji safi, lakini kumbe kazi inafanya nini? Kazi inafanya nyota. Huo ndio unyenyekevu. Bal wala takun, akasema usiwe kadukhani, kama moshi. Moshi yalu nafsihi, moshi ukitoka unajipandisha wenyewe juu, fi tabaqati aljawi huwa wadhi, lakini hali ya kuwa uko chini. Moshi unajipandisha wenyewe juu, lakini hali ya kuwa kwa hakika uko chini. Wakasema wenye kujua, mathalu shajari idha jaat fiha thamar nazalat wanhanat martafat, kuwa mfano wa mti. Mti ukiwa na matunda mengi ndio unakwenda chini ili watu wapate kuchuma, sio uko na matunda mengi unakwenda juu watu wapate tabu. Hiyo ndio, hicho ndio kiburi. Yaani kiwa ukiwa na kitu kile, ukiwa na elimu, kile ukiwa na mali, basi uwe karibu na watu zaidi, usiwe mbali nao. Uwe kama mti, kile ukiwa na matunda mengi unakwenda chini ili watu wapate kuchuma, sio unakwenda juu watu wawe wanapata tabu. Hiyo ndio maana ya tawadhu. Akasema Mtume sallam akasema, inna haqqan ala Allah azza wa jalla, hakika ni haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu, alla yartafi'a shay'in min ad-dunya, chochote duniani kunyanyuka, haki ya Mwenyezi Mungu, illa wada'ahu, Mwenyezi Mungu anakiweka chini. Hapa duniani chochote kinachonyanyuka Mwenyezi Mungu anakiweka chini. Hiyo ndio haki yake Mwenyezi Mungu. Hadithi sahihi amepokea Imam Abu Daud na amesahihisha Sheikh Albani vile vile. Kadhalika Mwenyezi Mungu alipotaja sifa za watu wema katika Sura Al-Furqan, wa ibadur rahman, aya maarufu ya kwanza kabisa pa kwanza nini? Wa ibadur rahman yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. La kwanza kabisa unyenyekevu. Hakutaja ibada ya kuswali sana, hakutaja kufunga. La kwanza kabisa ibadur rahman, wale wanyenyekevu, sifa ya kwanza kabisa. Mutawadhiina laisa mutakabbirin. Luqman, mzee Luqman katika Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia, alimwambia mwanawe, wala tusaid khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, mwanangu usiwakate watu jicho, usitembee katika ardhi kwa majivuno, Mwenyezi Mungu atakuweka chini. Kwa sababu ya ngapi tumesema hii? Ya nne ni unyenyekevu. Mtume amesema inna Allah ta'ala auha ilayya, Mwenyezi Mungu kanipa wahi antawa la kijinga katika karne hii tuliokuwa nayo miaka 1450 na ngapi na 46 tangu mtume kaja mpaka leo bado kuna watu wajinga wanajifaharisha kwa rangi zao, bali wengine kwa kabila lao. Mtume kasema la fakhra ahli maaj, hakuna ufahari kumtoa Mwenyezi Mungu. Kama ni fahari, jifaharishe kwa tabia zako, sio kwa rangi yako wala kwa kabila yako. Hakuna kitu kama hicho. Na kama ingekuwa kabila yambeba mtu namna hiyo, basi Abu Jahal na Abu Lahab wangekuwa mbele, maana wa Makureishi wale. Abu Lahab mjomba wake Mtume, ami yake Mtume, lakini Mwenyezi Mungu akasema nini? Atakwenda motoni. Kwa hiyo tuwe na hadhar sana, tuwe na hadhar sana. Mmoja katika salafu salih akasema, wama wallahi ma jalastu majlisan wa ara nafsi asgharu alqaumi, hakuna hata siku moja niliokaa katika sehemu kama hivi nikajiona kwamba mimi hapa watu wote wana elimu, mimi ndo mdogo mdogo hapa. Basi Illa isipokuwa kharajtu wa ana alam, natoka pale hali ya kuwa na ilmu, nimejua. Wama wala dakhaltu majlisan, wala sijapata kuingia katika majlisa siku moja. Wa ara nafsi anni alam, na nikajiona mimi ndio mwenye kujua katika majlisi hii. Unajua watu wako wengi, ukiingia pahala ukaona kwamba hawa ndo nani, hawa wote hakuna mwenye elimu hapa, anakaa yeye anajiona kama mtu ana elimu kuliko wote wale. Basi mtume huyu bwana anasema illa kharajtu, isipokuwa ndoka pale, wa ana adnahum, mimi ndo nakuwa mdogo wao, anakuwa hakiri kuliko wote wale. Ikiwa uko katika pahala, jione wewe ndio chini kuliko waliokuwa chini, hapo ndipo utakapofanikiwa. Sababu ya tano, ndugu zangu, tunakwenda haraka, muda unamalizika. Bisujud, as-sujud. Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu katika kuwa juu kwa sababu ya sijida. Sijida tu. Na hii sijida ziko namna nyingi. Kuna sijida tashukri, kuna kusujudu tilawa, kuna sijida mtu kakosea katika kusali, kuna sijida ziko nyingi, lakini zote ni sijida. Na Mtume akasema kumuhusia Thauban, ya Thauban alaika bikathrati sujudi, jitahidi sana katika kunini kuleta wingi wa sijida. Na katika hadithi nyingine ya Rabi' ibn Ka'b al-Aslami aliyekuwa akimtumikia Mtume ubana, mara nyingi watu wakiondoka anabakia kwa Mtume, anabakia, je bwana, mimi nataka kuondoka, unasemaje? Nikuletee maji kitu gani? Anamwambia Mtume kila siku. Iko siku akabakia pekee, Mtume akamwambia, ya Rabia, ewe Rabia, tamanna alayya, hebu taka leo kwangu, nimefurahi na wewe mwanafunzi wangu, sema unataka nini nikupe? Wataka nini Rabia? Watu wakadhani kwamba Rabia atataka labda achaguliwe kuwa muadhini msikitini, labda atataka Mtume amwambie labda niozeshe mwanao, labda nipe lile joho lako, labda nataka kanzu, labda nataka. Hapana, hapana. Rabia alikuwa ni mtu mwenye nadhar, mwenye uoni wa hali ya juu kabisa, ana firasa, uoni wake duniani ni mkubwa zaidi. Akasema, as'aluka murafaqatuka fil janna, Bwana Mtume, mimi naomba kuwa nawe peponi. Allahu akbar. Jambo zito mno, jambo zito mno. Anataka Rabia yeye awe na Mtume peponi. Jambo hili kwa Mtume lilikuwa kubwa, akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, wataka kuwa na mie inawezekana sana, lakini hebu nisaidie nawe kwa kuleta sijida nyingi. Subhanallah. Ina maana ukitaka kuwa pamoja na mitume huko siku ya Kiyama, ukitaka kuwa pamoja na watu wema, basi jitahidi sana kuwa unaleta sijida kwa wingi. Maana yake nini? Usije ukarukuu sijida tatu, sio hivyo bwana. Maana yake ni kwamba uwe unaswali sunna mara nyingi, ndio maana yake. Na haya waliyafahamu waliopita kabla yetu sisi, walikuwa wamefahamu haya. Anasema Ma'dan bin Abi Talha, laqit Thauban, nilikutana na huyu Thauban nikamwambia akhbirni bi'amalin a'maluhu yadkhulu Allah bil janna, hebu niambie bwana, wewe kana mtume, kitu gani nikikifanya nitaingia peponi? Maana kuna kuswali, kuna kufunga, kuna mambo mengi. Hebu nipe dili, nipe jambo moja nikilifanya hilo nimeula. Anasema nikamwambia mara ya kwanza akanyamezia kima, nikamwambia ya pili akanyamezia kima, mara ya tatu akanambia hivi, alaika bikathrati sujudi, bwana we jitahidi kushikamana na kusujudu kwa wingi. Fa innaka, hakika wewe, la tasjudu lillahi sajda, hutasujudu kwa Allah sijida moja, illa rafa'aka Allahu bi daraja, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja. Sallu ala nabi. Watu wangejua habari hii, nafikiri kila mtu hapa angemaliza Isha angepiga hata witri 11 ndo akatoka, kwa sababu kila ukisujudu nini sijida moja Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja, kila sijida moja. Kwa hivyo watu waliokuwa wanataka maia upamoja na mtume walishikamana na haya, na Mwenyezi Mungu akasema waman yutii llaha war rasul, na yule ambaye kwamba atamtii mtume na Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yule ambaye kwamba atamtii mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wake, huyo atakuwa na mtume. Ina maana kuna possibility mtu akanyanyuliwa mpaka akafika daraja wa pamoja na kuwa na mitume. Lakini kwa nini? Kwa kupitia asbabu rifa, sababu za kuwa juu miongoni mwao ni nini? Asijida. Na sijida, niseme kitu kimoja ambacho watu wengi watauliza. Sasa katika sijida shukr tunasema nini? Maneno ni yale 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 yale, subhana rabbiyal a'la. Katika sijida ya sala, katika sijida ya tilawa nasema nini? Zimekuja hadithi za dua tofauti, miongoni mwao subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, moja hiyo, na zile nyingine za kawaida. Hakuna dua maalum. Nyingine imekuja subuhun qudusu rabbul malaikati waruh, zimekuja hizi. Na kwenda haraka kwa sababu muda umemalizika. Waliopita kabla sisi, wema waliotangulia, haya waliyafahamu ndugu zangu. Baada ya kuwafahamu wakafanyia kazi. Ar-Rabi'i, twende kwanza kwa mtu anaitwa Abu Muslim Al-Khawlani. Abu Muslim Al-Khawlani huyu ni katika wacha Mungu wakubwa kabisa. Inasemekana siku moja watu walikuwa nyumbani kwake kutaka kuongea naye, wakafika wakamkuta anasali, wakakaa kumsubiri. Basi yule bwana aliswali rakaa 300. Rakaa ngapi ndugu zangu? Mbona mnaona wivu atakuongea? Rakaa ngapi ndugu zangu? 300. Wale mabwana wamekaa wanasubiri, we wanahesabu, hey, bwana vipi? 2, 3, 300. Na baada ya kumaliza wakamwambia, tumekuja hapa tuna shida na wewe. Akasema, law araftu, ningekuwa najua makana kwamba mpo, la nsaraftu ilaykum, ningelikimbia. Kisha akamwambia, msione hivi, hakika inna khairu ma qaddama almar'u liyawm alqiyama, hakika kitu kizuri ambacho mtu atakwenda siku ya kiyama ni nini? Kathratu sujud, ni kusujudu kwa wingi. Na ndugu zangu, swala ziko namna mbili. Kuna swala Mtume alisoma akafanya swala ndefu, Al-Baqara nzima na Ali Imrani rakaa moja, au Al-Baqara rakaa moja, Al-Imrani rakaa. Alifanya hivi Mtume. Lakini pia kuna siku Mtume kasoma rakaa ya kwanza kul al-kafiruna, rakaa ya pili kul wallah, na ndo hapo sasa unapata rakaa nyingi. Kwa hivyo waliopita kabla sisi walikuwa wanafanya siku, kuna siku mtu anasema leo siku ya kiyama, leo lailatul qiyama, anapiga Al-Baqara rakaa moja, Al-Imran rakaa moja. Na kuna siku anasema leo lailatul sujudi, leo ni siku ya kusujudu, ndo hapo mtu anapiga rakaa 100, 200, 300 na kadhalika, kwa sababu walifahamu maneno ya Mtume, alaika bikathrati sujudi, fanya wingi wa sijida. Wako wengi ndugu zangu, lakini naona muda umemalizika. Niseme nimtaje mmoja tu, anaitwa Masruq Al-Alim. Huyu bwana alipohiji, basi ilikuwa kila akichoka anasali. Kwa hiyo hata kule kusinzia kwake anasinzia katika sala, katika sijida. Alikuwa ni hivyo. Said ibn Jubair anasema nimekutana na Masruq akamwambia, ya Aba Said, ewe Abu Said, ma baqiya shay'un, hapa duniani mimi naona hapakubakia kitu kitamu na kizuri zaidi ya sijida. Basi naona raha nikisujudu, hakuna kitu kingine ambacho duniani hapa mimi nakiona kizuri zaidi ya kusujudu. Kwa hiyo uliopita katika kabla siku zangu walikuwa wakikesha katika kusujudu, kwa sababu walijua kwamba alama ya mtu kunyanyuliwa ni sijida. Ndugu zangu, nimalize ya sita katika njia za kunyanyuliwa, alkalamu tayyib, ni maneno mazuri. Alkalimatu tayyib, maneno mazuri. Mtume kasema sallam katika hadithi ya Imam Bukhari, innal abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillah, anaweza mtu akaongea neno moja tu, neno moja. Mtume kasema neno moja, neno lile Mwenyezi Mungu akaliridhia, la yulqi laha bala, yule mtu yeye hata hajadhania, kaona kaongea tu. Kwa mfano mtu akafika pahala watu wanasema maneno, jamani ye, hapa tunaweza kupata msiba hapa, msifanye maskhara. Yule mtu akasema kwamba jamani ye, inna Allaha la ilaha illa, Mwenyezi Mungu hata siku moja hawezi kupoteza ujira wa waumini. Mwenyezi Mungu hawezi kutupa matatizo sisi. Basi jambo lile Mwenyezi Mungu akilipenda, Mtume kasema ananyanyuliwa, yarfa'uhu Allahu biha darajat. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anamnyanyua mtu yule daraja nyingi sana. Kinyume chake aweza mtu akaongea neno moja tu Neno lile Mwenyezi Mungu likamkasirisha, basi yahwi biha fi nar jahannam, Mwenyezi Mungu akamtosa katika jahannam chini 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 chini, akamsokomeza. Kwa sababu gani? Neno moja tu. Sasa sisi tumezoea tunakaa katika makahawa, katika maskani zetu, katika vikao, anaropoka mtu, anaropoka, anaropoka, hajui kwamba kila anachokisema kinaandikwa, kila anachokiongea kinaandikwa. Kwa hiyo anaweza mtu akasema neno moja tu, lakini Mwenyezi Mungu akamnyanyua juu, na neno lile lile kinyume chake Mwenyezi Mungu akamshusha chini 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 chini. Ndio maana Allah akasema qaulun ma'rufun, qaulun ma'rufun, neno zuri, wa maghfiratun min rabbihim, wa maghfiratun wa maghfira na msamaha, khairun min sadaqati yatba'u hadha, ni bora kuliko sadaka ya mtu ambaye kwamba atatoa alafu akawa anasimulia. Akasema tena Mwenyezi Mungu, wa qul li ibadi, Muhammad, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waongee maneno mazuri. Wewe umekaa pale matusi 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 matusi, bwana wewe uchoki kutukana? Umekaa pale unamsema mtu tu, na pengine mtu yule imam au mwadhini unamsema ibada, wewe huogopi Mungu? Umekaa pale wewe unamsagia mtu, unamsagia, bwana hujionee huruma? Hatari imefika pale mtu mpaka anapata tatizo, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu anataja mambo mabaya. Mara ngapi mtu anatembea anatembea, akifika pale kuna jiwe akijikwaa, basi lile jiwe anatoa bonge la tusi, anatoka na mamake lile jiwe. Si mnanifahamu jamani? Mnaelewa jamani? Mtu anatembea kuna jiwe njiani kajikwaa, la haula wala quwwata, analitukana lile wakati pale atakuwa sema nini? Subhanallah au inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, aseme hivi, lakini yeye hapana, anatoa bonge la tusi kwa sababu ndio lilojaa mdomoni mwake. Huyu mpaka siku anakufa huyu atakufa hali ya kuwa anatukana tu, kwa sababu kila chombo hutoa kilichomo ndani yake. Chungu cha maharage usitarajie kitoe mchuzi, kitatoa maharage. Kila chombo kinatoa kile kilichomo ndani yake. Jizoesheni ndugu zangu katika kumtaja Mwenyezi Mungu na kurudi kwake. Mtume akasema ma min shay'in, hakuna kitu yudha'u fil mizan athqal min husnil khulqi, hakuna kitu ambacho kwamba kitakuwa kizito mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuliko kuwa neno zuri. Namaliza sababu ya saba baada ya maneno mazuri. Sababu ya saba ya rifa ni husnul khuluq. Husn al khuluq, tabia njema. Na hichi ni kitu ambacho watu wengi tumekosa leo. Leo watu wenye tabia mbovu, watu wenye kula madawa, watu wenye kula mabangi, watu wenye kukaa katika mabaraza, watu wenye kutukana ni Waislamu. Utasema sio sisi ambao Mtume kaletwa, sababu ya kuleta kwake ni kuja kutengeneza tabia. Mtume amesema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa kuja duniani kuja kutengeneza tabia njema. Tabia njema ndio kila kitu ndugu zangu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atajuta kwa sababu kwa tabia njema, lakini kile mwenye tabia mbovu atajuta. Narudia tena, hakuna mtu hata mmoja ambaye atajuta kwa kuwa na tabia njema, lakini kila mwenye tabia mbovu atajuta. Tabia njema yamnyanyua mtu siku ya Kiyama. Hadithi zimekuja nyingi zenye kueleza uzuri na namna gani Mwenyezi Mungu ananyanyua watu katika tabia njema. Mtume amesema man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan, yule ambaye kwamba Allah atamnyanyua na mpaka atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni nani? Ahasinakum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba mwenye tabia nzuri. Allahu akbar. Ina maana kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, yote haya kama huna tabia njema ni bure bileshi, bure bileshi. Mtu mmoja, nimalize kwa kisa, alikuja kwa Mtume kumuuliza jirani yetu hodari, anasali, anafunga, anafanya kadha, anafanya kadha, mwanamke mmoja, walakinaha yudhi jirani, lakini tabia yake moja tu, anamuudhi jirani yake. Anaswali sana usiku, anafunga hodari wa amali njema, anatoa sadaka, lakini anamuudhi jirani yake, tabia chafu. Mtume akasema huyo motoni. Ina maana nini miza? Miza yani kipimo ni tabia njema.
Na kwa hakika sala imeletwa kwa ajili ya kuwafanya watu wa tabia njema. Zaka imeletwa kwa sababu ya kufanya watu wa tabia njema. Saumu kwa sababu ya watu wa tabia njema, mpaka hija vile vile. Amali zote, nguzo zote za Uislamu zimeletwa kwa ajili ya kufanya watu wa tabia njema. Hakuna chengine. Zimeletwa kwa ajili ya nini? Watu wa tabia njema. Ukiangalia sala peke yake ya kwanza, Allah anasema